Mara nyingi wahisani huwaletea watoto hawa vyakula na mavazi tu, ila wao wanahoji kuwa wanakosa vifaa vya kimsingi vya kukuza talanta zao wanapoishi hapa. Leo ikawa ndio siku walioingoja sana, kwani ndoto zao zilitimia pale mhisani huyo alipowaletea zawadi hizi za kipekee.
Ni shukurani sana kwa siku ya leo kwa sababu nyinyi mumefika na zawadi ya kipekee haijawahi hata siku nyingine kuletewa kitu kama hicho. Tunashukuru sana, hata watoto wetu watafurahia kwa sababu wanapenda kuimba, wanapenda kudance.
So maybe we are so thankful to the Lord that he has seen these children, because they had nothing. We don't have even that small drum.
Josephat Gashohi, mfanyabiashara katika kaunti ya Uasin Gishu, amesema vyakula na mavazi pekee havitoshi kwa watoto hawa, bali wakati umefika kwa wahisani kuwasaidia watoto hawa kukuza na kulea talanta zao ili wajitambue mapema na kujisaidia siku za usoni.
Kando na kuwa katika hizi ma children's home watu hupeleka chakula na manguo ambao umetumia, nikaambia Mungu anisaidie kufanya kitu ambao kitaumiza moyo wangu ambacho nitagharimika zaidi. So nilipokuwa ninawaza nikaona nikinunulia hawa watoto vitu ambavyo vitakuza talanta zao, huyo mtoto akishajua kutumia zile vyombo kwa maisha yake hatawahi sahau. So ni kama nimemweka kosi ndani ya moyo wake.
Gashohi pia ametafuta huduma za mwalimu wa kuwafunza watoto hawa namna ya kucheza vifaa hivi kwa muda wa miezi 3.
Nimejitolea kulipa mwalimu ambaye atakuwa anawafundisha kwa muda wa miezi 3. Hiyo gharama itakuwa yangu na familia yangu. So sijalete vifaa za watoto waone, nimelete wafundishwe kuzitumia, na siku nyingine ninataka kuja hapa waimbe na hizo vitu wakiwa wale watoto, sio mtu wa kuwafundisha.
Na tafadhalini, tafadhalini, mkiwa na shida na watoto, tafadhali muende kwa serikali, tafadhali si tuchunge kuliko kutupwa. Imekuwa ni kitu mbaya sana, hasa hata kwa makabila zetu wenye hawakuwa wanafanyanga hiyo vitu ya kutupa watoto, ndio unakuta watoto tu.
Watoto pamoja na wasimamizi wa makao haya walishindwa kuficha furaha yao huku wakiahidi kuimarisha talanta zao.
Mimi nataka kukuwa musician nikiwa mkubwa, na sahii wamekuja kutusaidia na naweza improve talent yangu.
Kujaribu kila njia kusaidia watoto kwa talenta mbalimbali, sio music peke yake, hata mchezo yoyote tu ya kuigiza ama chochote tu chenye inawezekana na watoto, alafu pia wakue kama wengine hawafanyi vizuri kwa shule, at least wako na line yao ya kuelekea.
Mimi ningeomba tu mtu yeyote ambaye Mungu amemjalia maisha yake anaona yako sawa, anakula na anakunywa, asifikirie hilo jambo ni la kawaida. Afanye kitu ambacho kitaguza mtu, na ili wakati Mungu anamtazama anamkumbuka. So wakati tunaenda hata children's home, sio kupeleka tu chakula na manguo, hizi vitu zimekuwa common. Sasa tuanze kunacha talent za wale watoto wako kule ili wawe watu wa manufaa katika nchi yetu.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.